But once again kwenye Q exclusive ya QTV, na leo tuko na moja kati ya maproducer ambao wana historia kubwa kwenye game la muziki. Of course miongoni mwa watu ambao walipita kwake ni mwana kutokea area code ya Morogoro. Of course pia Bele 9 Bele 9. Huyu mchizi anaitwa Muchmore the Beat Mara. Oi, ni aje?
Kama kawa issue.
Mzuka.
Kama kawa bro.
Mbona kinyonge sasa?
Hamna. Si unajua kibaridi humu ndani. Kibaridi kingi kipupwe kama London.
Ulikuwa tamani interview tukaifanyia kwenye jua kali.
Ndio hivyo tushazoea bongo, si unajua? Interview zetu za jua kwenye jua kali.
Bwana, by the way, hongera kwanza of course pia track mpya of course Chupa, lakini pia kuna Only You ya mwisho kwenye YouTube channel yako. Tuanze kufahamu rasmi kwamba Muchmore the Beat Mara ameingia rasmi kwenye mziki kama ambavyo maproducer wengine tunawaona. Of course Moko naye pia juzi ametangaza rasmi, lakini pia kina Bonga pia walipita bana, pia ametangaza rasmi. Kwa upande wako Muchmore, na wewe tayari mazima umeingia kwenye kuimba ama just unakwenda tu kucheki namna ambavyo game ipo?
Mimi nimeingia mazima pia kwenye mziki kwa sababu nafanya production muda mrefu. Kwa hiyo pia nimeona ni time yangu na mimi pia kuachia ngoma. Ya, ni hivyo.
Kwa mara ya kwanza unaachia track zako mwenyewe, of course mapokeo kwanza yakoje kwa watu ambao wanakuamini na wale ambao of course labda ndo mara ya kwanza wanakujua kupitia aina ya ngoma ambazo umeziachia?
Mapokeo ni mazuri sababu waga sitoagi ngoma bila kushirikisha watu wangu wa karibu, hasa wale watu ambao narekodi nao mara nyingi. Na wengi wanasema bwana toa ngoma, toa ngoma, achia video pia, umeona? Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaona bwana niendelee kukomaa na kwenda kufanya na kuachia track kama hivyo.
Bwana, muziki sasa hivi wanasema unahitaji sana budget, unahitaji sana pesa. Muchmore, nani ambaye anakupa power ya kupush ngoma zako, ama ndio ile kwamba unaachia kazi alafu unasikilizia huruma ya wana na wasikilizaji ambao unawategemea?
Ya, ni hivyo. Unajua cha msingi ni kuachia ngoma kwanza. Kusema watu kunisupport, watu wanakuja baada ya wewe kufanya kitu. Wapo ambao watu wapo chini yangu wengine wananisupport kama hivyo kwenye budget za hapa na hapa, kwenye kutoka out nini hizo hivyo. Yeah, wapo.
Watu wengi wanaamini kwamba wakipewa platform kwenye page za mastaa wengi huwa inakuwa inawapa urahisi wa kazi zao kwenda viral. Kwa upande wako, tukianza kwenye ile Chupa, lakini pia hata kwenye Only You, wasanii ambao ulishafanya nao kazi ikiwemo Bell 9 pia na wengine wengi kina Brown Punch na maninja wengine kibao, kina Joe Male, nani ambaye ameshow love kwamba of course bwana huyu ni Muchmore, ni producer wa mdundo wangu, hebu ni bless atakaye kwenye page yangu?
Hilo waga ni tatizo sana kubwa kwa Bongo kusapotiana kwenye posting hizo. Waga, pia huwezi kulazimisha kwa, ila kwenye kushare mtu na share na watu wanaona, na sometimes mtu anaweza akapost vitu vyake ila yeye kwenye mchongo wako unaona huu sio mchongo, umeona? Hiyo Bongo ipo sana, tofauti na game la wenzetu labda huko West Africa. Ndio tuko hivyo yani Bongo bado tunakunjiana sana.
Kwa hiyo unaamini kwamba wasanii ambao ulifanya nao kazi bado wanakukunjia?
Yeah, of course, kwa sababu nimeingia kwenye mapambano. Yeah, lazima wakunje tu, yani game liko hivyo. Yeah.
Uliwaomba lakini wafanye hivyo, afu mwisho siku maneja wamezingua ama hujaongea nao kikubwa?
Unajua siku hizi ni labda nizungumzie kitu kimoja. Mimi sio mgeni kwenye game na pia kila kitu ninachokifanya sio kwamba wakioni. Wanakiona ila tu wanaamua tu wana swap, wanasema, wana swap wanaenda next page hivyo. Kwa hiyo huwezi kumforce mtu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kusikilizia tu kila siku ya.
Kitu gani ambacho unakikumbuka sana kwenye career yako ya producer kabla hujaingia rasmi kwenye kuimba?
Kitu nachokumbuka da, nishai kuzimia kupitia huu muziki kwenye aso huko Temeke huko. Nakumbuka ilikuwa kuna siku tulikuwa studio Temeke hiyo. So nilikuwa nimekaa nje. Kuna dogo alikuwa ameshuka, kuna jamaa kwa anashusha vioo mtaani ya vioo hivi vya nyumba. Yule dogo wakati anakimbia ule pale mtaani pale akajichana kwenye mshipa wa mkono hapa pamoja chini hapa damu ile. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwa sababu nilikuwa bwana ningeenda kukaa ndani ya studio ila nilitoka nje ndo nikalishuhudia hilo tukio. Na kikubwa zaidi nikamchukua yule dogo inabidi nimpeleke hospitali. Kwa baada ya kufika hospitali yule dogo alibidi apigwe nyuzi, ushaelewa, kabla ya kuchomwa hata sindano ya ganzi, unajua. Kwa mimi ile situation kwa sijawahi kuiona. Hiyo ndio situation ambayo kidogo ilinitoa kwenye mood, ilikuwa ni mara ya kwanza afu kwenye game umepitia vitu vingi, una njaa hapo jala nini, alafu unakuta tukio kama hilo kubwa lazima upige chini. Kwa hiyo ndio tukio ambalo nalikumbuka sana.
Tuje kwenye upande wa pili wa kazi. Moja kati ya maninja ambao walipita kwenye mikono yako, legend Godfrey Tumaini aka Dudubaya. Kwa sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye hapewi sana attention kwenye masikio ya watu, although ana vitu akizungumza watu wengi kama wanavichukua kama ni addition point. Dudubaya alipita kwako kwanza, watu tufahamu karibu wako na Dudubaya na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha ya Dudubaya. Wewe kama Machmo, mtu ambaye umeroll naye yule mwana kwa kipindi fulani, una lipi la kuzungumza?
Sasa hivi hicho mimi labda cha kuzungumza kwa Dudubaya ni kuendelea tu kurekodi projects kuliko kufuatilia hivi vitu ambavyo unajua anafanya interview nyingi sana sasa hivi, umeshaelewa? Ila interview ambazo sidhani kama ni nzuri kwake yeye kwa upande wake, labda ni promotion, ila abidi pia arudi studio kurekodi nyimbo, tuendelee kuachia project. Yeah, hivyo.
We kama ni brother yako niseme Dudubaya, of course na mtu ambaye mna connect kwenye kazi kwa aina moja ama nyingine. Kwa hayo ambayo umezungumza, ulishia kunyanyua simu kumcheck Dudubaya ukamwambia brother, stop hiyo michongo, njoo studio tufanye kazi, ama unazungumza tu hali ya kuwa mwenyewe hujamface live?
Hivyo yani nikisema kumface au kumpigia simu hiyo, kwanza hapa katikati ilikuwa hapatikani, alikuwa kama amekaa kimya sana, alipotea hadi watu wakasema vipi uko wapi sijui nini. Hao ndio watu wasiojulikana, unajua. Kwa hiyo kiukweli sijamtafuta, ila pale nitakapopata time sasa hivi lazima tu nimwambie. Yeah.
Watu wasema Dudubaya katika maisha ya kawaida ni mtu ambaye anakuwa na pombe ama anapiga kileo muda wote. Wewe umekaa naye booth mara kadhaa mkiwa mnatengeneza ngoma. Maisha ya pembeni ambayo si hatujui, Dudubaya ni mtu wa aina gani ukiwa naye booth wakati ambako mnaandaa ngoma?
Dudubaya nadhani kwenye swala hilo la si unywaji pombe, labda hiyo ni nje ya studio, ila hajawahi kuingiaga studio akiwa amekunywa pombe. Hiyo ndio kitu ambacho nime experience. Na hatujawahi kugombana wala nini. Na hajawahi kuja studio akiwa amelewa. Yaani hatujawahi kufanya session akiwa amelewa. Yeah. Hilo ndio kubwa zaidi.
Sawa. Moja kati ya maninja ambao sasa hivi ni ma-CEO wa Konde Gang Harmonize, of course miongoni mwa maproducer ambao alianza kufanya nao kazi wakati anachomoka WCB alikuwa ni Asbonga, ambaye inasemekana Bonga ni mtu ambaye alipewa link ya kwenda kwa Harmonize na wewe Machmo, lakini hujazungumza hilo, although Bonga anasema yeye ndo mtu wa kwanza kumshauri Harmonize kufungua studio. Ni kweli wewe ulihusika kumpeleka Bonga kwa Harmonize ama unajitafuta mzee?
Hiyo ni kweli, hata Sabonga mwenyewe ukionana naye anakuambia hivyo. Hiyo ilikuwa kipindi mimi niko studio wangu K Records, ilikuwa mimi na Sabonga tulikuwa ni tuko maproducer wawili. Na nilimkutaga Sabonga. Kwa hiyo kipindi ambacho nilipigiwa na mshikaji wangu simu anaitwa Osam ambaye alikuwa kwa Nei Free Nation. Alipiga, bwana Machi, kuna Harmonize anataka kufungua studio anahitaji producer. Akambia okay, basi poa, mimi nitakuja, ila hapa sijui mimi sasa hivi na studio nyingine ambayo naisimamia, ila nitakuja na mshikaji wangu ambaye ni kipindi hicho nilikuwa naye Sabonga. Kwa hiyo tukatoka pale tukaenda wote studio, nikamwambia Sabonga, bwana kuna hii na hii, twende pale, mtu yote atakayepita itakuwa fresh. Tukatoka hadi Free Nation tukafika pale na Bonga. Bahati nzuri kama dakika 5 hivi Harmonize akafika, akamwambia bwana naomba nisikize kazi. Bonga akaplay project pale, zikasikilizwa, akamwambia fresh, well done, kama vipi sogea. Nikamwambia ba Machimo naye piga beat, sio unajua zile. Akamwambia hamna bwana bro, mimi nimembless kwanza hasa kana kwa sababu naona kama mtaendana na mtakaa hapo kwenye sound. Hivyo, yeah.
Safi, hatua nzuri sana pia. Na tukiachana issue nzima ya Asabonga, pia kuna story town kwamba kuna muda nasikia Machmo bwana analalamika huko mitaani kwenye maskani za wanawe kwamba alifanya ngoma na Zuchu lakini ngoma haijaisha na haijaachiwa mpaka leo hii, kitu ambacho unaamini kwamba huenda kama Zuchu angeachia ngoma mliofanya wote ingekusogeza sehemu. Hii ilikaaje? Zuchu alikuja session ama wewe ulimfuata Zuchu ama ilikuwa kwa vipi? Na kwa nini kazi haijaisha na kwa nini kazi haijatoka?
Kipindi kile alikuwa anatambulishwa nadhani. Alikuja pale kipindi kile niko kwa Connect pale K Record tulikuwepo, akaja yeye na Romy Jones, na pia alikuwa anatafuta msanii nadhani wa kike WCB. Kwa akaja pale, tulikuwa na rafiki yangu producer mwenzangu mwingine anaitwa Zungu Beats. Akaja pale ambao connection ilianzia pia huko kwa Zungu hadi kuja pale. Kwa hiyo wimbo uliandikwa, ulivyoandikwa ule wimbo ukarekodiwa pale, ila tu ikaja baadaye ibidi zitolewe nyimbo zingine ambazo zimerekodiwa Wasafi. Kwa hiyo ile nyimbo ilibidi tu ikae ndani. Kwa hadi leo ipo, haijatoka.
Ngoma ipo kwako ama nayo mwenyewe Zuchu?
Mimi ninayo, sijui kama alichukua kipindi kile demo, ila najua ishapita kitambo kabla hata hajaachia nyimbo yake ya kwanza kuingia WCB. Hiyo ndio ilikuwa nyimbo za kwanza. Yeah.
Una plan ya kuiachia sasa wewe kama producer ambaye pia unamiliki kimiliki ya mdundo, unayo mawazo ya kuiachia ile kazi ama plan yako iko vipi?
Kwa sasa hivi sina plan ya kuiachia ile ngoma.
Kwa sababu sasa hivi na malengo mengine, kwa hiyo na dina project zingine sana. Kwa hiyo ile pale project kama tuliifanya hivyo tukajua itatoka kwa wakati ule, sasa hivi hatuwezi kumharibia upepo wake, si unajua? Yeah.
Ufikiri kumcheki labda umwambie, oi sikiza Zura, kuna mdundo hapa, kuna kazi uliacha kwangu, chukua kamalize kwamba kuna paamini, lakini cha msingi ni kwamba ngoma iachiwe. Hujai kufikiria huo mchongo pia?
Kwa hiyo sija kufikiria kwa sababu yeye mwenyewe kama ameisahau, kwa hiyo inabidi tu ukaushe. Kama yeye mwenyewe ataona atakuja kukumbuka, kama hii interview nayo pia itavomfikia, ataisikiliza, ndio hivyo. Ila unajua kwenye swala la kukumbushana, huwezi kujua sasa hivi ana plan nyingi, sometimes unaweza ukampigia mtu simu asipokee. Kwa hiyo hivyo. Yeah.
Ushakupiga hapa katikati lakini simu.
Unajua mimi bro kiukweli yani kwa check check sana wasanii ambao tayari nao pia unajua kishakuwa ametoka inakuwa kuna majibu pia unaweza akapewa mwenyewe ukaja kumind. Kwa hiyo hiyo tabia waga sipendi sana kuipendelea. Natamani sana watu tu tunaonana kuliko kupigana sana simu.
Kwa hata Belle 9 pia umpigie simu.
Amna Bele nampigia simu.
Kwa nini Belle unampigia simu, Zuchu umpigie simu?
Bele ni msanii wangu yani kitambo ni brotherhood, ushaelewa. Kwa hiyo ukiniambia mimi swala Bele yani kutompigia simu labda, na pia Bele nampigia simu nilikuwa na project, siwezi kumpigia tu. Yeah, nikiwa na project nampigia. Haiwezi ikatokea tu nikampigia.
Lakini hata Zuchu pia ni kitambo unajua, kwa sababu kama ndo mara kwanza anatambulishwa WCB, lakini pia alipita kwako K Records kama Muchmore, ukafanya naye mdundo. Sasa hivi amekuwa of course anatajwa miongoni mwa mabinti watatu ambao wanafanya vizuri Afrika Mashariki, naye yupo. Yaani uzito wa Muchmore kumcheki Zuchu unatokea wapi? Au stories za Simba hizi behind zinakutisha?
Ndio hivyo ninavyozungumzia, DM hazijibiwi bro kiurahisi za huko mitandaoni. DM hazijibiwi kiurahisi yani unavyojua kama unavyofikiria, kama nilivyotoka kuongea nyuma, ni wasanii wa Bongo asilimia kubwa tukishasogea, tukishafika level yetu fulani tunasahau tulipotoka. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa sana, unakuta tunaogopa hata kwa text hao wasanii ambao tayari washaenda.
Kwani usimpigie simu ukajitambulisha? Mimi ni producer Muchmore, ulifanya mdundo kwangu, for the body hakuisha, lakini pia ngoma haijaachiwa hadi leo hii. Njoo uchukue ngoma yako kaimalizie uiachie. Mimi nataka uiachie hiyo ngoma, haijalishi umenipa mimi credit ama hujanipa mimi, whatever, lakini kazi iachiwe. Kwa nini unamwandafia Zuchu?
Simwandafii bro, yani sijamwandafia, nakwambia ni hiyo issue ya kumpia. Ndio hivyo kama unasema ni plan pia, si bado sijapata project ya kufanya naye kazi labda.
Au unaamini kwamba ngoma ile sio bora ukilinganisha na ngoma zake ambazo amefanya sehemu nyingine?
Mimi nimeona ngoma ime take time sana. Kwangu. Ile ngoma tumerekodi muda mrefu sana kwangu naona.
Kwa hiyo ni shida.
Yeah, kwangu mimi naona pia ni shida kwa sababu naona mpaka kuna project tayari zimeshatoka kubwa sana, alafu ile pale kama hadi mwenyewe hadi iko ndani kwa kama bado. So unajua. Yeah.
Fresh, tuachane na Dubaya, tuachane na Harmonize, tuachane na Zuchu pia. Msanii gani mwingine ambaye katika hali ya kawaida Muchmore alikutoa kabisa kwenye mchezo mkiwa mko booth, kwa namna ambavyo labda huenda labda anachukua muda mwingi kurekodi ama hafuati maelekezo vile ambavyo una plan afanye?
Ni wasanii wengi wengi tu, ila sijawahi kukatika mudi au ushaelewa, nampa tu session nyingine, bwana tuonane kesho au kesho kutwa, akishindwa ni yeye hapo. Ila kuboreka niyo ni kawaida tu kwenye production. Sio swala. Sio swala kumind kabisa.